Sio wazazi, sio walimu, sio wataalamu, wanafunzi wote wanamkumbuka sana Profesa Magoha. Sijui wabunge nao kama wamekubali kuhudhuria warsha waliopangiwa na Tume ya Huduma za Bunge kupewa mwongozo wa kazi yao leo ikiwa ni siku ya tatu wakiwa katika mgomo Mombasa. Je, Kevin Mutai, ukiwa kwenye kaunti ya Mombasa, wameshakubali kuingia kwenye warsha ama wamesusia? Na wanasema nini kuhusu kifo chake Magoha?
Naam, shukran sana Fred. Kwa hakika vuta ni kuvute kuhusu malipo ya pesa za NGCDF imefika tamati na mwafaka umepatikana. Wabunge hao kuanzia mida ya saa 8 wataanza vikao maalum baada ya kupokea pesa kutoka kwa Wizara ya Fedha. Vilevile Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliweza kufika katika eneo hili na kufanya mkutano nao kwa takriban dakika 20 na mwafaka huo ukapatikana. Hiyo ni baada ya Spika Wetangula kufanya mkutano mwingine na wenyekiti wa kamati mbalimbali katika Bunge la Kitaifa. Na hapa yuko nami ni Musa Sirma ambaye ni mbunge kutoka Eldama Ravine na pia mwenyekiti wa chama mwenyekiti samahani wa hazina hiyo ya NGCDF. Pengine tueleze ni kipi hasa kiliendelea kule hadi mwafaka huo mkakubaliana na Spika Wetangula, na hivi sasa naarifiwa kwamba mtaanza mkutano rasmi.
Kwanza nataka nichukue nafasi hii kushukuru Rais, kushukuru pia spika wetu Moses Wetangula kwa kazi ambayo amekuja kufanya. Mambo yote ambaye ilibadili kila kitu ni fedha, hakuna kitu kingine. Tumepata pesa leo bilioni 4 tayari, sasa tuko bilioni 8, wiki ijayo bilioni 10, na wameahidi kumalizia. Wameomba msamaha pia kwa sababu binadamu hukosa. Wameomba msamaha kusema wamekosa, hawakuweza kutimiza ahadi. Na sisi tukiwa binadamu pia hatuna namna, lazima tukubaliane. Nataka niseme na shukuru hata nao wabunge kwa kusikiza mapendekezo ya spika wetu, na yeye pia amelete salamu za heri ili tuweze tuendelee na hii kazi. Hata salamu za rais ambaye atakuwa hapa Jumatatu, tunataka kushukuru sana. Nataka niseme tumeridhika na yale ambao wametenda. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba yenyewe hatutaki kwenda hiyo njia tena. Tumewaambia hatutaki kwenda hiyo njia tena, kwa sababu sisi tumefikia mahali ambaye tuko na wajibu katika eneo zetu za ubunge. Wakati huu watoto wako nyumbani na sisi tuko hapa Mombasa. Ni makosa sana. Na sisi tunahitaji hiyo pesa kule nyumbani iweze kuwasaidia wale wanafunzi ambao wanahitaji kwenda shule.
Na je, pengine mwafaka huo umekubaliwa, umepokelewa vipi na wabunge wote? Je, pengine wana hisia tofauti ama hisia kinzana na uamuzi huo?
Tulikuwa na uamuzi wa kila moja, kwa sababu kura uliwekwa na kila moja akasema ndio, tumekubali, tunaenda kuendelea na vikao ili tungojee kufikia Jumanne tutakuwa tumejua ya kwamba ukweli umeweza kutendeka au la. Lakini tunajua hakuna hatuna maoni mawili juu ya hii pesa sasa.
Mheshimiwa, kumekuwa na hisia mseto hasa kutoka kwa Wakenya ambao wanahisi kwamba mlifika hapa Mombasa siku ya Jumapili na tangu siku hiyo imekuwa ni siku ya tatu sasa hamjaweza kukaa kwenye vikao hivi, na ni pesa za ushuru ama pesa za umma ambazo mwazitumia, ni pesa nyingi. So kwa hivyo Wakenya wanahisi ni kama kwamba ni kejeli. Pengine una lipi la kusema kutoka swala hilo?
Wakenya gani sasa? Kwa sababu wenye ambao tumekuja kuwakilisha, hata tukiweka hii breaks ambayo tumeweka ni kwa sababu yao. Wana watoto ambao wako kule. Kama hatungeweka hii break, watoto wangeendelea kuwa nyumbani. Lakini saa hii tumefanya jambo la maana ambaye tunatakiwa au tunatarajiwa katika katiba kutekeleza wajibu wetu, kuhakikisha ya kwamba serikali imetupatia kazi ni kazi. Na unajua kwamba tulipofungua Jumatatu tulikuwa na mkutano ambao tuliendelea kuanzia asubuhi hadi saa 7, na tukaweza kutoa maoni na kusema hatuwezi kuendelea. Tukarudi tena jioni, maoni ilikuwa sawa. Tulikuwa jana na hatukuweza kupata suluhu kwa sababu hata PS wa planning alikuwa hapa jana, na yale ambayo alitupendekezea Haikutufurahisha kwa sababu ni kama kazi kawaida. This is a very serious matter in this country. So we were dealing with a very serious matter. And that is why tuliita speaker. Mimi mwenyewe nilimpigia speaker wakati maneno ulianza kuzambaratika. Nikampigia akaniambia wacha niende nione rais. Na akaenda kuona rais. Kufikia jioni akanipigia tumepata bilioni 2. Nikaambia haitoshi. Yeye akarudi tena. Sasa tukaongezewa tena 2. Sasa imekuwa 4. Waziri wa fedha ambaye tulikuwa mimi najaribu kumtafuta kwa hizi siku zote hakuweza kuchukua simu. Jana amenipigia karibu kutoka juzi, amepiga mara 3. Sasa si ndio unaona hiyo si kazi? Hiyo ni kazi bwana.
Asante. Pengine mheshimiwa, kabla sijakuachilia, taifa limegubikwa na biwi la simanzi baada ya kumpoteza aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Je, pengine wewe unamtambua vipi Magoha katika utendakazi wako pale bungeni?
Magoha alifanya kazi nzuri hasa katika chuo kikuu cha Nairobi. Nataka niseme alifanya kazi nzuri, na alipokuja katika Wizara ya Elimu alikuwa tuna shida zake na yale yote ambayo aliweza kufaulu naye, lakini kwa on average he did well. He did well katika mambo yake ya uwaziri. Alifanya kazi nzuri akisimamisha ile kitu ambayo inaitwa wizi wa mtihani. Yeye alifanya kazi akiwa National Examination Council. Lakini baada ya hiyo, si ndio umeona maneno imeanza kurudi tena nyuma. Tunahitaji mtu ambaye kama huyo, na tunataka kusema pole kwa familia na pole kwa watu wote ambao watu kutoka sehemu ya Gem. Nafikiri anatoka Gem, na hiyo nataka niseme pole kwa watu ya Gem kwa sababu yeye ni mwana wetu ambaye alikuwa scholar, ambaye yeye alikuwa daktari na daktari wenzake hawakuweza kumuokoa. Sasa tungefanya nini? Tunasema tu Mwenyezi Mungu alimuhitaji pia. Asante.
Asante. Mheshimiwa, nakupa sekunde 30 pengine tu ukitukunjia jamvi la mahojiano haya, unamwenzi vipi Profesa Magoha, na pengine pia kauli yako tu kwa ufupi kutokana na uamuzi huu ambao umetolewa baada ya mkutano wake, mkutano wa bunge na spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wetangula.
Asante sana. Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency. Jambo la kwanza ni tunataka kumshukuru wa Bwana Spika kwa kuingilia hili jambo na kuhakikisha kwamba senti zimepatikana kwa wanafunzi wetu kuweza kwenda shuleni. Mwanzo sababu hili jambo la wanafunzi ni wanafunzi wengi ambao hawana karo. Kwangu mimi area yangu kuna watu walifuta tangu wakati wa corona, asilimia labda 80 walisimamishwa kazi, labda asilimia 20 peke yake ndio wamerudi kazini. Wale wengine wako mitaani hawana pesa za kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo within the wanasema hizo wiki 4 zijazo tutapata pesa labda 2 billion per constituency, which is about 7, 6 to 7 million per constituency.
Kwa hivyo umefurahia?
Kitambo ifikie ile senti inayotakiwa, tutaweza kuweza kupeleka kupeana basari.
Kwa hivyo umeridhika?
Kwa hivyo tutaweza kupeana basari. Jambo la kwanza, wacha nikukosoe wewe. Hakuna mtu ambaye, hakuna Wakenya ambao wamesema ya kwamba tunakejeli jambo lolote. Huo ni uongo mbele ya live TV. Kwa hivyo hapo hukusema ukweli.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mimi kwa hivyo jambo kilichopo ni ya kwamba Wakenya wanafurahi, sisi Wakenya tunawapigania. Tulifika usiku Jumapili, tukafanya kazi Jumatatu asubuhi na haikuwezekana. Tumefanya kazi Jumanne asubuhi na saa 8 haikuwezekana, lakini leo tumepata suluhu, tunaingia mikutanoni. Ilikuwa ni tuweke wanafunzi wetu, watoto wetu kwanza.
Malizia, Magoha mkumbuka vipi?
Magoha, tunataka kuwapa familia ya Magoha risala za rambirambi kwa lile ambalo limewatukia na limewapata kama familia na pia kama Wakenya. Kwa hivyo Magoha kidogo alete ile steadiness kwenye ministry. Kuna yale alifanya mazuri, kuna yale alifanya mabaya, lakini at least wizi wa mitihani aliumaliza. Tafadhali aliyeingia sasa asirudishe wizi wa mitihani kama vile tumeona 2022. Asanti na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Ni baadhi ya kauli ya wabunge hawa ambao wakisema kwamba wamekubaliana na suluhu ambayo imetolewa na Spika Moses Wetangula na wataweza kurudia vikao vyao maalum, mkutano ukitarajiwa kufikia tamati siku ya Jumamosi kabla ya kufika kwake kiongozi wa taifa Rais William Ruto siku ya Jumatatu wiki ijayo ili kuweza kujumuika na wabunge hawa. Ni hayo.